Leo ni kuwapa asubuhi hii ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 8 2026. Nimekuja hapa Hadi Plaza kwenye studio za IBN Television. Hawa IBN ni rafiki zangu sana na nimefanya vipindi na wao vingi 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 sana. Sasa juzi kijana Ibrahimu huyu alipiga simu anasema, "Mzee Mohamed, tunakuomba tufanye kipindi." Akaambia, "Kipindi gani?" Wanasema nataka tufanye kipindi kuhusu hii hali ya vita baina ya Marekani na Iran. Basi nimekuja sasa hivi hapa, nimeingia, bado sijafika studio hapa, nimekuja ofisini kwake bwana Ibrahimu. Nashangaa naona nyuma kuna picha kwenye ofisi yake, picha ya Malcolm X. Nikamwambia, "Bwana Ibrahimu, kama una Malcolm X hapa, wewe mtu wa ajabu. Mimi Malcolm X nimesoma kitabu chake mwaka 1997 ambacho kiliandikwa na Alex Haley, na Malcolm X sisi wakati huo katika miaka 60 vijana wengi akitusisimua kwanza na ile historia yake kuwa huyu alikuwa jambazi, Mungu akamwelekeza alipokuwa jela, akakutana na mtu akamweleza habari ya Uislamu, akaupenda Uislamu na akaingia. Wakati huo kiongozi wa Black Muslims alikuwa Elijah Muhammad, na akaunyanyua hasa, akainyanyua hasa ile taasisi ya Muhammad ya Black Muslim, na katika watu ambao walikuwa karibu naye alikuwa Muhammad Ali. Wakati Muhammad Ali wakati anaitwa Cassius Clay ndo anaanza boxing zake. Sasa kawa nimeshangaa sasa, leo naingia kwenye ofisi hii, kwenye hii ofisi ya IBN Television nakutana na Malcolm X. Naangalia basi Malcolm X hapo wakati Alex Haley, huyu Alex Haley ndio yule aliandika kitabu cha Roots. Wakati wana kabla hajamaliza kabisa kitabu kile, sababu ameshamaliza kwa mwisho ndio Malcolm X akauliwa 65 ile. Baada ya kuuliwa kitabu kikatoka, lakini watu wanasema, watu ambao wanamjua Malcolm X wanasema kile kitabu Alex Haley alifanya khiana, aliingiza mkono wake akabadilisha mambo mengi sana. Basi ikawa tena ndo hicho kitabu kama maarufu, lakini kutoka kitabu kilikuwa maarufu sana, na ndio sisi vijana tukawa make tunazimana hivyo, Malcolm X kinatembea kama kitabu cha Maulidi, akitui mahali. Na siku zile vitabu sisi tukinunua pale Dar es Salaam, mtu haoni tabu kumwazima mtu kitabu. Leo mtu akija nyumbani kwenye shelf amekuta kitabu kizuri kumpa, unatamani uombe basi bwana chukua ile kanunua kopi yako. Lakini sasa ajabu, mwaka 2011 nilikuwa na New York, nikakuta kitabu kimeandikwa na Marable cha Malcolm X kimetoka, na ilikuwa wiki ile ile ambayo mimi niko pale, ndio ilikuwa wiki ile ile ilikuwa wafanya launching, lakini bahati mbaya hakuweza kufanya launching kwa sababu Marable mwenyewe mwandishi akawa amefariki. Na ndio nasema kitabu hiki hasa kama mtu anataka kumjua Malcolm X basi asome kitabu hiki, ndio itakuwa sio kile cha Alex Haley ambacho ndio kilikuwa maarufu. Bahati mbaya mara kitabu chake sijui labda kwa kuwa huko siku hizi tena ndio ule usomaji haupo. Sijasikia watu wakikizungumza isipokuwa watu wale wale ambao ni wasomaji kama rafiki yangu Hamza Rijali na ndugu yake Omari, na mara ananiletea nakala nyingine ya mimi nilinunua changu ilikuwa ni hard copy ya Rijali, rafiki yangu mdogo, rafiki yangu Hamza akaniletea soft copy, na vyote viko maktaba. Na nimeshangaa kuwa leo kuna watu bado wanamkumbuka Malcolm X. Alafu mwaka wa ilikuwa 90 ile 91 92, wakati huu mimi niko Uingereza, niko Cardiff, ndio sinema yake imetengenezwa na Spike Lee, Malcolm X. Ile picha nakumbuka kabisa, ilikuwa wakati wa baridi, kipindi cha winter. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Pathoniakis, kijana kutoka nyumba moja, kijana wa Wa Kigiriki. Na yeye siku moja alinishangaza akaniambia, Mohamed, mimi baba yangu ni actor mkubwa sana, George Fondas. Amecheza na yule mama Papas maarufu, mwanamke wa Kigiriki, amecheza katika filamu nyingi za kisanamu, akacheza vile vile katika The Message na vile vile alikuwepo nadhani katika Land of the Desert ya Mukhtar. Akaniambia leo ni gala opening, leo picha ya Malcolm inatoka, twende. Nilikuwa baridi mimi kusikia vile, nikamwambia twende. Nakumbuka alikuwa amevunjika mkono akicheza basketball, akaumia mkono, akafunga ile POP, sisi kama tukiita muogo. Sasa tunafika theater nje pale baridi, tukakuta foleni ndefu sana, lakini ndio hicho kitu kimoja kinishangaza, kuna askari pale anatizama pale usitokee vurugu na watu wakae kwenye kiu. Kumwona yule amefunga Paso Paris, na si kama kitenge kwisha, theater ni kubwa. Akatuchukua mimi na rafiki yangu Panos, akatupitisha mbele, ndio nikenda kuiona picha ya Malcolm X. Na kwa hakika, na actor alikuwa Denzel Washington, ni actor maarufu, sijui kama vijana wanamjua, bila shaka watamjua Denzel Washington. Na siku ile nilikuwa nimestarehe kwa sababu Panos yuko hapa, yeye ananiambia babake kwa actor, naye mwenyewe akipenda sinema, basi kila actor anatokea ananiambia na jina lake, huyu fulani, huyu fulani. Sasa tulipomaliza nilimuuliza, ambia Panos, wewe unataka anasema una pesa sana? Akasema mimi nilitaka kuwa act kama baba yangu, lakini baba yangu akanidiscourage sana. Akaniambia Panos, unataka kuwa actor Rambo? Akasema hamna kitu mle. Kaambia wewe kama unataka kuwa actor, uwe actor kama Anthony Quinn. Kwanza ujifundishe kuhifadhi passage and passage. Na uwe mtu ambaye ukae chini usome. Sasa basi, ndo nikaishia kujiongeleza kusoma tena mambo ya kufanya uigizaji nimemaliza. Basi ndio nilifurahi kwa leo nilikuja rafiki yangu Ibrahimu. Ibrahimu wapi na Ibrahim nani?
Musa.
Ibrahim Musa. Yeye ndo mara ya kwanza yeye leo ndo anatanifanyia interview. Basi tumalize maki na mwana na haraka anataka stadium. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.